Sasa nataka mchimbe hata unastahili tu. Kwa nini? Akaambia si ukifanya chochote na kushuti. Tutakushuti. Bahati nzuri jamaa ametokea pale pale. Kamkwida, tulia wewe ni wa kike tu. Wa kike, wa kike, tulia. Bas. Huyu binti kwa Yong aliponia chupuchupu. Lakini Yo Song Yong akawa amekamatwa.
우리 힘으로.
Alimgeukia akamwambia, wewe
권유진!
Ko Yong Jin,
넌 절대 예전과 같은 삶을
hutaweza kuishi katika maisha kwa amani. Takuua tu.
평생
Hata mimi nilikuwa ni kama wewe tu.
지게 될 거야.
Aise. Basi ndio hayo. Hivyo tu basi, mtu anaathiriwa na anaathirika kiakili, anafanya vitu ambavyo ni nje ya jamii. Alipokamatwa ilikuwa ni masikitiko makubwa sana. Na leo alikuwa anapelekwa katika ofisi ya prosecutor, waandishi bado kwa pale, wananchi wengine kibao. Matusi ni mengi. Lete tumalize mpuzi kwa watoto wetu huyo. Se. Mama anasema nirudishie mwanangu, uliniulia mtoto wangu, nirudishie mtoto wangu. Mara lengwa na maiviza.
경아,
Lakini binti alisikia sauti ya mama yake ikimuita, Soyonga,
미안하다.
naomba nisamee binti yangu. Katika wote mama yake mzazi anamwomba msamaha. Anasema yote alikuwa ni makosa yangu mwanangu. Tungeliweka mambo hadharani kile kipindi nikaacha tu babako ashtakiwe, babako akambo ashtakiwe, usingeyatenda haya. Kwa binti alikuwa anamlipizia kisasi mama yake, akawatenda ubaya kina mama wengine. Maneno ya msamaha ya mama alimfanya asikie uchungu sana. Leo akaamua kuonyesha uso wake dhahiri. Alitendea ubaya akiwa na miaka 15. Basi hayo tu yalimponza kutenda yote hayo. Baada ya mama kumwomba msamaha, alihisi kama vile moyoni sasa ana amani. Kwa lolote yuko tayari. Kwa tayari yuko tayari, kama ni jela, kama ni kufa, kama ni nini, moyo wake umefunguka. Basi ile tukio likawa limepita.
누군가가 도와줬었다.
Na walikuwa wanajaribu kuzungumzia tu, huyu binti anasema inasikitisha sana. Ina maana binti kama baba yake kipindi kile angehukumiwa singekuwa mnyamera kiasi hichi. Huyu mwingine anambia, he, kwa hiyo unaona naye hana makosa. Hata kama baba yake ndio amemtenda ubaya huo, kulikuwa kuna haja gani kuwatenda watoto wa kike wenzake wasiokuwa na hatia? Yaani dunia inajilipizia kisasi yenyewe kwa wenyewe.
절대로 용서받을 수 없는 일이니까.
Yaani sidhani kama binti anastahili kusamika.
그러면 다른
Basi masiku yalipita. Ndio hivyo, mambo ndivyo yanavyokuwa siku zote. Kwa baadhi ya watu unavyofikiria ni tofauti na unavyofikiri mwingine. Nchi ikitenda makosa basi ndio maana unasikia ugaidi unatendeka. Wananchi wasio na hatia wanauawa. Unajiuliza ni kwa nini watu wanalipizia kisasi nchi. Kwa hiyo ukifa kwa sababu ni wa nchi, basi nchi itapata uchungu. Kwa ndo kama alichokifanya binti.
입니다.
Taarifa zilikuwa zinaletwa kwa Kamanda Kang na mambo yote yamekwenda vizuri.
팀장님이 주신
Sasa ubinti anamuita Young Mind.
아니, 자네의 판단력과 용기가 없었다면 권희진은 살해당했을 거야. 자네가 피해자를 구한 거야.
Haya, kazi imekwisha. Alimpa pole kwa pale alipoumia. Bibi anasema nami nitajitahidi kusoma kwa bidii nikusome. Napendezwa na utendaji wako wa kazi Kang. Natamani kuwa kama wewe. Jamaa kuna faili ilikuwa bado analipitia pitia. Jamaa na uchungu bado toka mke wake amekufa. Hajampataga ule nyambi mpaka leo wanamuita Ripa. Kwa anamfuatiliaga Ripa mpaka leo. Hajajuaga yuko wapi Kim Yang Chuli au Ripa. Anakumbuka ushahidi wa mwisho, fuatilia matukio baadhi baadhi. Kuna kipande kimoja cha gazeti alikipata. Lakini tuache hilo. Upande wa pili kuna binti huyu Bibi Soyona. Alikuwa anapiga simu akiomba backup polisi. Kuna issue ameshtukia mahali. Na tukija upande mwingine kuna mhalifu mmoja alishia kukamatwa hapo nyuma kwa makosa fulani ya ubakaji, mmiliki wa kampuni moja kubwa sana. Baada ya kesi kusumbua mahakamani kwa muda, basi mwisho wa siku aliweza kuachiliwa. Zile habari zilikuwa zimetapakaa kwenye magazeti ya radio na television. Sasa zile habari wakati zinazidi kuzungumza, basi binti naye alikuwa anakwenda kwenye tukio lingine out, yani nje ya, unajua timu kama timu inakuwa inafanya mambo kwa pamoja. Sasa binti siku hiyo alijitenga peke yake akafanya issue yake binafsi. Akaja mahali. Alipokuja aliomba timu ya kumpa backup baadaye. Sasa kaingia hapa Soyeon. Hizi ni issue private. Yaani kisheria ni kosa kubwa.
Ni sawa na mtu kuamua kufanya, unaweza ukafanya uhalifu nje ya timu. Kulikuwa kuna binti moja huko ndani anabakwa. Bibi amefika tu anasikia zile sauti. Binti anapiga kelele anaomba msaada. Basi binti ashabakwa tayari, kuna mtu alikuwa anarekodi ile tukio. Jamaa amemaliza kazi ya kubaka, hajakaa sawa, alikamatwa akanyongwa barabara. Muda si mrefu binti anakaribia karibia eneo ile, anafika anakuta damu imetapakaa kila mahali. Aliyebakwa amekufa na aliyebaka yuko pale, hali yake ni mbaya. Siku hiyo usiku polisi baada ya kazi kuisha aliamua kukutana mahali wapige pombe, wapige hadisi, stori mbalimbali, wakikumbushana matukio ya kutisha yaliyopita wakati walikuwa katika purukushani za kazi. Huu ulikuwa ni muda wa mapumziko. Kila mtu anasema kesi fulani yani kila mtu anahadisia wapi aliumia sana kwenye kesi gani, yani hivyo matukio mbalimbali yaliyopita.
미제 사건으로 분류된 이 사건의 범인이 가져간 것은
잘려진 손목.
Na wakati mwingine pia wanaulizana maswali.
현주 씨 사람이 왜 그래요? 인간.
Hebu tunatushangaza Yanja. Na kila swali litakapoulizwa hapa wewe unakuwa tu perfect kulijibu, una uwezo mkubwa.
다음.
Ana uwezo mkubwa kutunza kumbukumbu.
현주시 나대간 사건.
Hem, tuambie katika Nile River kuna msichana mmoja alikufa. Miongoni mwa watu 300, 136 watu waliohusiwa kwamba walikuwa wanahusika na mauaji.
네, 가장
Alikuja kubainika muhusika mmoja wapo.
그거 어떻게?
Sasa hem tuambie nani huyo muhusika halisi alikuwa ni nani? Kama unakumbuka. Hebu ngoja nipige simu mara moja, mnanichanganya na stori zenu. Jamaa akatoka kwenda kupiga simu. Anamtafuta bibie Soyon. Ni kampani yake. Sasa Son hapatikani muda tu. Piga simu, simu naita, simu naita, binti apokei. Son wewe vipi? Kuna shida gani? Hakujua hasa kuna tatizo gani. Son amemkamata huyu jamaa huko, ananiambia ukweli.
14년 전.
Unahusika na ale na haya pia? Binti wa miaka 14.
아나,
Akambalisha kueleza mapema.
내가 아니.
Sikufanya hivyo. Sikuua mimi. Yaani sasa sio hilo tukio liloko hapo, binti anauliza tukio lingine, maana toka mwanzo kuna kesi binti anifuatilia kwa siri. Tuambie, sema kabla sijakumaliza. Anasema alishasema toka mwanzo. Naona kuja kuniuliza maswali yale yale ambaye tayari nilishakuulizwa nikayajibu. So mimi ule binti wa miaka 14 alikufa mwaka 2003, so mimi. Sema! Nani mhusika wa mambo yote haya? Sema! Polisi wengine wanafika wanamkamata yule jamaa. Amenyongwa. Binti alipiga ukunga. Alipiga ukunga sana. Basi ile maiti ilitolewa na ule